Lihadithi Aisha, kwa hadithi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ghaiban fi ghazwati ghazaha, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam hayupo, manake alikuwa katika vita. Ghazaha ambavyo alikuwa amepambana, alikuwa katika vita ambavyo alivyokuwa amekwenda huko. Tumefahamu. Falamma tahayantu kufulahu, zama anasema nilipokuwa mimi nikingojea kufulahu, yani kurejea kwake. Falamma tahayantu kufulahu, tahayantu bimaana taraqabtu ila hini, yani kuungojea mpaka muda fulani hivi. Kufulahu bimaana auduhu min safarihi au raja'atu min safarihi, kurejea kutoka katika nini, safari yake. Akhadtu namatan, anasema mimi nilichukua namatan. Na namat anasema ni thawbu min suf yakunu ala haudaj, anasema kwamba hiyo inakuwa ni nguo inatokana na sufi, inakuwa katika haudaj. Haudaj, najua haudaj ni nini? Haudaj ni kama kile kijumba ambacho wafalme wanakuwa wanatengenezewa, nimefahamu. Akisha kinawekwa magongo mawili, kinawekwa magongo mawili, wafalme, malkia, mbele na nyuma. Akisha kuna watumwa ambao ndo wanakibeba kile, yani kile kijumba kile, simeelewa. Kwa hiyo watu wakaona kwamba kwa kuwa wafalme wanabebwa kama mule, kwa hiyo na sisi hebu tunaambiwa tu maiti tumbebe kwenye jeneza. Sasa jeneza wakafikiria akaona watengeneze mithili ya kitu kama kile, lakini zile jeneza tunatengeneza zimezoeleka katika miji yetu, lakini sio jeneza ambazo Mtume swalla sallam na masahaba zake walikuwa wakibebea maiti, bali ile ni haudaj, lakini ndo maiti analazwa mle. Sasa maiti inatakana kwamba ionekane, isiwe kama vile, kwa sababu kutengezwa vile sio sahihi, yani zile jeneza ambazo zimetengenezwa sio sahihi, lakini ndo watu washazoea, na anasema mzoeshe, akishakuzoea kuacha na kwa shida. Na ukieleza haya wewe ndio utaonekana kiroja, unaleta jambo ambalo kwa silo, umeelewa? Sasa anasema namak maana yake kwamba ni thawbu min suf, au wengine wakasema kwamba ni sitr, yani ni guo tu la stara ambalo linofinika, ni guo la nini, la stara ambalo linofanya nini, linostiri. Lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi ni hiyo. Waqila, na ipo kauli vile vile inasemwa huwa bisatin, kwamba hilo ni bisat, yani busati, ni busati, sijui umefahamu busati. Wako ambao wanasema hivyo. Wanao min alfurshi, na aina katika matandiko, katika aina matandiko zote hizo katika maana ambazo wanazitoa muhadithun, wanachuoni wa hadithi, na wana maana kuzitoa, na sisi pia tuna maana kuzisoma, kuzileta hapo, kuzisoma, kwa sababu ndipo utakapofahamu vizuri hiyo hadithi inavyoendelea. Tumefahamu? Yani bisat, wako ambao walisema hivyo na wako ambao walisema kwamba ni aina ya tandiko katika matandiko, na wako ambao walisema kwamba ni nini, nguo ya sufi ambayo inakuwa katika nini, katika haudaji, ambayo ndio tafsiri ya mwanzo hiyo, na ndio yenye nguvu. Kwa maana guo linakuwa linawekwa pale, akisha panatengenezwa mlango, kisha ndio linakuwa linafunika lile guo. Fihi sura, guo hilo lina picha. Kwa hiyo ikiwa ni guo ambayo ya sufi ambayo inakuwa katika haudaji na picha, na ikiwa ni busati kwamba pia kuna picha, sijui umefahamu. Na ikiwa ni katika aina ya matandiko pia kuna picha. Anasema kanat li, ambalo lilikuwa kwangu mimi hilo, fasatartu bihi ala urdhi, ambalo mimi nilitumia kustiri guo hilo ala urdhi, katika sehemu ya nyumba. Ameweka nambari al-urdhi bimaana aljanib, katika upande wa ile nyumba. Falamma dakhala Rasulullah, zama alipoingia mtume wa Allah sallallahu alayhi Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Talaqaituhu fi alhujra, mimi nilikutana naye chumbani. Faqultu, mimi nikasema, assalamu alayka ya rasul Allah wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamu iwe juu yako wewe mtume wa Allah na rehma za Allah na baraka zake. Alhamdulillahi alladhi a'azzaka, namshukuru Allah ambaye amekupa nguvu na ushindi. Fanasaraka, akakunusuru. Wa aqarra ainak, na akatia utulivu wa macho yako. Wa akramaka, na akakukirimu, kwa maana amekwenda katika vita akarudi na ushindi. Qalat, anasema Aisha radhiallahu anha, falam yukallimuni, hajanzungumzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajanzungumzisha chochote alayhi salatu wassalam. Wa araftu fi wajhihi alghadaba, na nikatambua katika uso wake kwamba kuna ghadab. Akatambua kwamba katika uso wake kuna nini? Kuna ghadab. Wadakhala albayta musri'an, wadakhala albayta musri'an, na akaingia katika nyumba haraka sana. Wa akhadha annamata biyadihi, akachukua ile guo kwa mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajadhabahu, akalivuta, kwa maana kulichana chana lile. Sema jabadhahu, riwaya imekuja fajabadhahu, fajabadhahu manake lughatan fi jadhbi, lugha manake katika ipo katika jadhb. Waqila huwa maqlub, manake kuligeuza, yani kwamba likaa imegeuzwa kilugha. Hata kau mpaka akalichana chana lile. Thumma qal, kisha akasema, atastarina aljidara, hivi wewe unawekea stara guo hili bisitiri, kwa stara, fihi tasawir, ndani yake kuna mapicha. Kwa nini ufanye hivyo? Inna Allaha lam ya'muruna, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hajatuamrisha sisi, fima razaqana, katika yale ambayo alikuwa ameturuzuku, annakswa hijarata wat-tin, kuvaa sisi mawe na udongo. Hajatuamrisha sisi Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hayo. Akaweka nambari hapo, lakini tumalize kwanza. Qalat Aisha radhiallahu anha, akasema faqata'na minhu wisadataini, basi tukalikata hilo guo tukafanya mito miwili. Kisha anasema wahashautuhuma lifan, na mimi nikatengeneza kuwa ni mito ya kuegemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani katengeneza ikawa ni mito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaegemea, yani kitu cha kuegemea. Liyakuna wakasema yani lintaini inda aljulus, maana akatengeneza akaipinda pinda, maana yake wahshautuhuma nikaikusanya, bora tuseme kilugha baada ya kilugha, maana yake tusije kusema sentence ambayo baadaye ikawa mfahamu. Maana yake wahshautuhuma nikaikusanya mimi lifan, kwa kuipinda, yani kwa kuishona ile, kuikunja ile, ili maana yake kuitengeneza mfumo wa mto, akesha baadaye sasa kufanya nini, yani iwe ni wepesi. Ndio anasema anachuoni ameyafanya hayo ili iwe ni wepesi inda aljulusi au ittikai alaihima, wakati wa kuegemea. Falam yuib dhalika alayhi, asema falam yuib dhalika alayya, basi Mtume sallam baada ya Aisha kutengeneza hayo hakutia aibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuona hayo hakutia aibu kabisa, akaliona kwamba ni jambo ambalo lilokuwa la sawa, akaliona kwamba ni jambo ambalo lilokuwa la sawa. Na baadaye ile hasira yake ikawa nini fanini, ikaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakasirika anapoona jambo la munkar, anapoona jambo baya, Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anakasirika, la kumkera Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anakasirika. Lakini ikiwa ni mambo tu ya kawaida hakasiriki, au jambo tumemfanyia yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakasiriki, iko kawaida sana. Lakini ikiwa jambo la kumkera Allah, ndio hapo anafanya nini? Anakasirika, tena anakuwa na hasira ambayo ilikuwa kali sana, kwa sababu tayari mtu analifanya jambo ambalo lilikuwa ovu, jambo lilokwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi inatakana kwamba tujigeze na sifa hiyo. Anaweza akaja mtu akakukera, usikereke, wala usinune, pamoja na kwamba nyoyo zetu ni nyoyo ambazo zilikuwa nyepesi sana, lakini tusiwe kwamba na hali hiyo, bali mtu avumilie, astahimili, akisha baadaye kwamba ashikamane na dini yake, aendelee mbele. Umefahamu? Kuna vitu vingine vinakuwa vinaudhi, vinakera, vinaumiza, lakini Muislamu hasa yeye tabia zake anatakana akisi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiziakisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moyo wako utakuwa umefanya nini? Umesalimika na umekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, wala hapatakuwa na shida yoyote ile, na utakuwa murtah, yani umestareheka kabisa, hapatakuwa na dhiki yoyote. Na ndio masala ya rududi. Ikiwa mtu unasoma dini, unasimamia dini, watu zamani mtu anahofia sijakatajwa na mtu fulani, yani akaradiwa na mtu fulani, yani watu wamejengeka hofu fulani katika miji yetu hii, watu wengi wamejengeka hofu fulani, labda akitajwa na mtu fulani akiradiwa, basi maana yake shakuwa hivi shakuwa vile. La, bali kilichokuwa kipo kwanza, wewe wakati umejiingiza katika masala ya kielimu, basi kuna haki ya wewe kuradi na kuna haki ya wewe kufanya nini? Kuradiwa. Tumefahamu? Kullu wahidun minna yu'khadhu qawluhu wa yuraddu illa sahibu hadha alqabr an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja wetu itachukuliwa kauli yake na itakataliwa, isipokuwa bwana wa kaburi hili ambaye anakusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Malik. Kwa hiyo ukiwa wewe unajishughulisha na masala ya dini, utakapokwenda Kongo, ina maana watu lazima kuradi wa kurejeshe katika usawa. Vyovyote vile utakapokuwa uwe, kama unaheshimiwa, una nini una nini, lakini lazima watu wakurejeshe katika usawa. Sijui nafahamika. Na ikiwa kwamba utalinyamazia kosa lile, ina maana kwamba wewe unanyamazia jambo ambalo watu watachukua ni makosa, na watakuwa kwamba wao wanazingatia kwamba vile ilivyozungumzwa ndio usawa, kumbe sio usawa. Nimefahamu. Baadhi ya rududi ambazo watu wanazifanya zinakuwa si za kielimu, bali za utashi zaidi, za utashi zaidi. Na ikiangaliwa elimu iko kinyume na zile rududi. Na ndio maana sisi tunahimizana katika jambo la kusoma. Unaposoma ndipo ambapo unapokuwa unakaa katika njia iliyokuwa sahihi kabisa ya kusoma. Na sisi inatakana kwamba tuwe katika hali hiyo. Haya, kabla anasema qalat, akasema faqata'na minhu wisadataini, tukakata sisi tukafanya kwamba mito miwili, tukafanya mito miwili. Kisha asema wahshautuhuma lifan, akaikusanya hiyo kwa kuipinda. Falam yuib dhalika an-nabiy, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutia dosari katika jambo hilo, na akalihesabu kwamba ni katika jambo ambalo kwa la sawa. Na hapo wanasema ahlul ilmi kwamba hakutia aibu, maana yake hili jambo tayari zile picha zishakatwa sehemu za kichwa. Tumefahamu hilo jambo shakatwa sehemu za kichwa, na hakuna tena kuonyesha kwamba hii ni picha. Sijui mnaelewana? Manake kwamba imetengenezwa mfumo wa mto, ndio hicho ambacho wanachokusudia hapa, kwa maana imetengenezwa mfumo wa mto ambao mto huo unatumika katika hali sasa kufanya nini, ya kuegemea.
Fakana nabiyu, basi kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yartafiqu alaihima. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sasa akawa anatumia yartafiqu alaihima bimaana yattakiu alaihima, yartafiqu bimaana yattakiu alaihima. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anafanya nini? Anaegemea. Nambari moja akasema qala Al-Baihaqi, amesema al-Imam Al-Baihaqi, wa hadhihi lafdha tadullu ala karahati kiswati al-judran, inajulisha juu ya chukizo la kuvisha zile kuta zile vivazi. Wa in kana sababu lafdhi fima rawaina min turqi al-hadith, asema japokuwa sababu ya lafdhi katika yale yanayosimulia katika njia za hadithi yadullu, inajulisha ala anna karaha, juu ya kwamba chukizo kanat lima fihi min at-tamathil, imekuwa ni kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa ndani yake katika yale mapicha. Lakini moja kwa moja kwamba kuta hazifai kufanya nini? Kuvikwa vitu, hazifai kuvikwa vitu, akasema hivyo. Na ndio hapo Sheikh Albani aliposema mtu atakana ajiepushe na kuzistiri zile kuta kwa misala na mfano wake, na jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba ajiepushe nalo, kwa sababu ndani yake kuna kupoteza mali na kufanya israfu. Sasa hivi kuna hizi wallpaper, kuna vitu vinaitwa wallpaper ambazo watu wanaziweka katika kuta, wanapamba nyumba zao, na baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba hakuna ubaya kupamba hizo ikiwa kwamba hakuna taswiri na kadha na vitu kama hivyo. Lakini je, kupamba huko ndo kufanya ukuta uwe madhubuti au kwamba ni kuna maslahi gani? Maana lazima zingatiwe nini maslahi. Kwa hiyo ikiwa kuna maslahi ambayo yatapelekea Muislamu katika nyumba yake, labda yeye akiingia ndani ya nyumba anajisikia mwenyewe faraja, anajisikia mandhari nzuri na kadha, na alhamdulillah. Simefahamu? Kwa sababu Uislamu pia hujakataza jambo ambalo lilokuwa zuri halikhalifu sheria. Mwingine anaweza kauliza taizi vipi sasa? Taizi pia ni jambo ambalo halina matatizo yani, kwa sababu linazuia kuta kuporonyoka ule udongo. Na ndio maana hata msikiti umetoa taizi chini, sio kwamba zimetiwa tu hizo mpaka hapo level hiyo, zimetiwa maana yake mvua ikinyesha inapiga katika kuta nje, ikipiga katika kuta nje ukuta unaboba maji, ukiboba maji hatimaye unaona udongo unamumunyika. Kwa hiyo hizo taizi hizo maana yake zinazuia hali ya ule ukuta kufanya nini, kuboba, si kwa maana umeona zimetiwa tu kama mapambo fulani. Kwa hiyo maslaha yanajulikana, sijui umefahamu. Kwa hiyo kila kitu lazima ukizingatie katika maslaha yake, na hakuna kwamba labda hapo pamepotezwa mali. Hapo hakuna jambo la kupotezwa mali, bali ni katika kudhibiti ile mali iliyotumika isiwe ni yenye kupotea pakatafutwa mali nyingine. Naam, anasema qultu, mimi nimesema, bal karahatu liamraini, bali chukizo lipo kwa mambo mawili, maa yote kwa pamoja. Bali chukizo lipo kwa mambo mawili yote kwa pamoja. Hadha alladhi dhakarahu al-Baihaqi, haya ambayo ameyataja al-Imam al-Baihaqi, haya ambayo ameyataja al-Imam al-Baihaqi. Walisitiri jidar, na katika jambo la kustiri ukuta, kama huwa sarihu ziyadataini allataini, kama ambavyo ilivyokuwa jambo hilo liko wazi katika ziada mbili za mwisho. Manake kama ilivyokuwa wazi wa ziada mbili za mwisho, waradata ambao walikuwa wamekuja fi baadhi turqi alhadith, katika baadhi ya njia za hadithi. Alula, ya mwanzo amesema kwamba fihi sura, ndani yake kwamba kuna nini? Kuna sura ndani yake, Kuna sura ametaja kwamba fihi sura, ndani yake kwamba kuna nini? Kuna sura. Hiyo ziada ya mwanzo. Wal ukhra, na ziada ya pili akasema atastarina aljidar, hivyo wewe unastiria ukuta, hivyo wewe unastiria nini ukuta? Tumefahamu? Hivi wewe unastiria ukuta, maana yake kwamba unastiria ukuta vitu ambavyo vilivyokuwa havifai. Kwa hiyo likawa ni jambo ambalo tayari linaonyesha wazi katika ziada hizo. Anasema faqad jamaatu hadhihi riwaya, kwa hakika faqad jamaat, isomwe faqad jamaat hadhihi riwayatu, kwa hakika imekusanya riwaya hii dhikra sababaini, kutaja sababu mbili. Lakini udhura al-Baihaqi, lakini udhura al-Baihaqi annaha lam taqa lahu, bado hujatokezea hapa. Wallahu a'lam, Allah ndio mwenye kujua. Waqad dhahaba ila qawli bima afadahu alhadith, na kwa hakika amekwenda katika kauli kwa yale ambayo yanufidisha hadithi, min karahati sitri aljidari, katika karaha ya kustiri kuta. Ash-Shafi'iyya, wamekwenda watu wa Kishafi. Wa minhum al-Baghawi, na miongoni mwa hao akiwemo al-Imamu al-Baghawi, miongoni mwa hao akiwemo al-Imamu al-Baghawi. Al-Imamu al-Baghawi ni katika ash-Shafi'iyya fi Sharh Sunna, katika kitabu chake Sharh Sunna katika juzuu ya 3 kurasa 218 nambari 2. Na tushatoa maelezo kuhusiana na kitabu hicho. Tumetoa maelezo kuhusiana na kitabu hicho na maelezo ni mengi sana katika upande huo. Tukasema kwamba watu wajitahidi kwamba wawe nacho kitabu hicho kwa sababu ni katika vitabu vya elimu. Wasarraha Sheikh Abu Nasr al-Maqdisi minhum, na akaikawazi Sheikh Abu Nasr al-Maqdisi miongoni mwao bitahrim, kuhusiana na uharamu wa kuzistiri hizo kuta. Wahtaja bihadha alhadith, na kutolea hoja kwa hadithi hii kama fi al-Fathi, kama ambavyo kuja maelezo hayo katika Fathul Bari. Tukizungumza Fathi vile vile tushaeleza kwamba nakusudia Fathul Bari ya Ibn Hajari, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika juzuu ya 9 kurasa 200 na ukurasa wa 25, sio 200 na bali ukurasa 25. Kisha akasema wa hadha al-khilaf, na kwa hakika khilafu hii inama huwa, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa khilafu hiyo, idha lam takuna satir hariran, itakapokuwa kwamba kile ambacho kinachostiri sio hariri. Narukiza satair, itakapokuwa asatair kile kinachostiri, yani hakikuwa kwamba hariran, kwa ni hariri au dhahaban au dhahabu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi ikhtiyarati, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika ikhtiyarati. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na ikhtiyarati al-fiqhiyya, muhimu sana kitabu hicho. Ikhtiyaratu al-fiqhiyya Sheikh Ibn Taymiyyah nacho, na Ibn Baz vile vile ana kitabu pia Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya, na Sheikh al-Albani kitabu chake Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya lil-Imam al-Albani, wameandika wanafunzi wake, lakini si kwa maana ameandika yeye. Na pia kuna Ikhtiyaratu al-Aqadiyya cha Sheikh al-Albani, lakini kwamba katika Ikhtiyaratu al-Fiqhiyya pamekusanywa kauli zake nyingi za kifiqhi Sheikh al-Albani alizungumza katika masala ya jeneza. Kwa hiyo pia unaweza kukuta sehemu kubwa ya ahkamu janaiz katika Ikhtiyaratul Fiqhiyya. Pia alizungumza masala kuhusiana na Msikitini, kwamba haifai kuzikwa makaburi mbele ya msikiti. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu nyingi ya Tahdhiru Sajida kitabu chake, sisi tumefahamu. Kwa hiyo wamekusanya zile akwali zake nyingi Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo miongoni mwa vitabu pia muhimu ukawasema uko nacho na vitu kama hivyo, lakini hata kama uko nacho basi vitabu vya kwake yeye uko navyo shakutoshelezesha. Lakini kinapokuja kitabu muhimu uwe nacho, kwa sababu pale manake anakusanyia kwamba kitabu hichi rudi sehemu fulani. Pia katika masala ya swala, sifati swala, pia sehemu nyingi ya kauli zake pia wameziweka huko. Alhasil, Muislamu talibul ilmi awe na ihtimamu, awe na ihtimamu katika ununuzi wa vitabu na kuwa ananunua vitabu, na hili miraran wa takraran tunahimizana katika upande huo, kwa sababu utakapokuwa unanunua vitabu, utakapokuwa kwamba wewe unaandika, unasoma, unahutubu, unafanya kadha, lazima uwe na zana ambazo zitakuwa muhimu sana. Baadhi ya wakati kwamba kuna mijadala inakuwa inatokezea, kuna masala ambayo inakuwa yanakukumba. Kwa hiyo kwanza uwe na hima ya kuulea moyo wako katika jambo la kupenda kusoma. Uwe na hima ya kuulea moyo wako katika jambo la kupenda kusoma mpaka manake ule moyo uzoee. Sarani Allahu wa iyyakum. Ni jambo ambalo lilikuwa zito sana, na ni Muislamu anatakana kwamba awe hivyo, awe na hima ya kupenda kusoma. Ukiwa una hima ya kupenda kusoma, ndio utafikia pahala ambapo alipokuwa pazuri, kwamba wewe kila wakati unapenda usome, kila wakati unapenda kwamba ubainikiwe na masala ambayo yalikuwa mapya ambayo hukuwa mwenye kuyajua kabla ya kufungua kitabu ukasoma. Sijui nafahamika. Jambo ambalo ndo la Waislamu hilo, jambo hilo ndo la Waislamu, lakini unalikuta hilo jambo limehama, unakuta wazungu ndo ambao wanapenda kusoma. Utamkuta mzungu amekaa safari kutoka safari moja kwenda safari nyingine, amekaa na kitabu anasoma tu yeye. Akifika sehemu fulani anajua kwamba mpaka safari yangu kisha hichi kitabu nishakimaliza, nikirudi nachukua kitabu kingine. Na kusoma kwao wao wanasoma nini? Wanasoma vitabu vya historia, sijui umefahamu? Lakini wanachukua vitu ndani yake, wanabuni vitu ndani yake na wakaleta vitu ambavyo vilikuwa vipya. Sasa na wewe uko na kawaida hiyo kwamba unasoma tayari, ushakuwa na maalumati, uko na kawaida ya kusoma kitabu, sema mimi safari yangu hii kutoka hapa mpaka sehemu fulani, basi kitabu fulani nitakuwa nishakimaliza kukisoma. Sasa ni kweli unakisoma na unakimaliza. Ukisafiri kusema kitabu hichi na kidurusu kutoka hapa mpaka unamaliza na kitabu, na unadurusu kweli kweli, na unafikia pahala ambapo palikuwa pazuri. Na ndivyo wanachuoni walivyokuwa walivyo. Kimsoma al-Imamu Khatibu al-Baghdadi, kwanza umkuti kabisa yeye bila ya kuwa amefungamana masala ya elimu. Ima utamkuta anaandika, ima utamkuta anasomesha, ima utamkuta anafanya nini, anasoma. Umkuti bila na kitabu Khatibu al-Baghdadi. Na wanachuoni wote waliokuja baada ya Khatibu al-Baghdadi katika wanachuoni wa hadithi ni katika watoto wake. Yaani watoto wake kwa maana wameelimika na elimu yake, kwa sababu hakuna fani katika fani ya hadithi isipokuwa ameiandikia kitabu, na ni nadra sana kwa kuta kwamba hajaiandikia kitabu. Kwa hiyo wanachuoni wote wanaosikia huyu ni mwanachuoni wa hadithi, basi amefaidika na elimu ya Khatibu al-Baghdadi. Ni mwanachuoni mkubwa sana katika miji ya Baghdadi, Iraq huko na sehemu nyinginezo ambazo walipita wakasoma. Na mji wa Baghdadi umekufa, lakini katika miji ambayo inahesabika kwa elimu kweli kweli, na walikuwa wanachuoni wakubwa sana. Lakini leo Baghdadi hata haitajikani. Wala usikii kwamba kuna mtu ametoka hapa ameenda anatafuta safari ya kwenda Baghdadi. Tambua vipi unaenda kupigana huko? Na mashia wametawala tawala hizo sehemu hizo. Sasa vitabu ni muhimu sana, lakini sisi ni wanyonge, hatuna hela za kununua vitabu. Muislamu ikiwa na malengo ya kitu fulani awe na kawaida ya kuweka pesa, na ili tunaambizana sana, nahitaji kitabu, weka pesa, nunua kitabu. Na sasa hivi baina ya Zanzibar na Dar es Salaam katika uingizaji wa vitabu, Dar es Salaam wanaingiza vitabu vingi kuliko Zanzibar. Maduka yaliyoko Zanzibar ni manyonge sana ya vitabu, lakini da vitabu watu wananunua sana, na vinaletwa vitabu kwa maana vitabu hasa.
Sasa wanatusaidia kwa kiasi fulani wale ambao wanaingiza vitabu, kwa sababu miji ikiwa haina uingizaji wa vitabu, ina maana na elimu nayo vile vile inafanya nini? Inakuwa ndogo na inakufa. Lakini vitabu vilikuwa vinaingia, ina maana watu wakawa wananunua vitabu na kuvisoma, basi miji inafanya nini? Inahuika kwa elimu.